Hiyo ndio siku ambayo Bwana ametupa na tutafurahikia ndani yake, because he has given us the day. We shall rejoice, we shall rejoice, we shall rejoice in it. Alebo shekataya. What a mighty name, akataya ladabazaya. Thank you, Jesus, this morning. Asante Bwana kwa siku ya leo, tutaenda kuona wema wako Bwana. Oh, my la la lebo shia la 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 lebo la la la. Oh, Jesus, we worship you. Oh, my la la lebo sheketaya la la la. Oh, Jesus, you are the mighty man of war. You are war battles and battles. And today you shall win a battle. Shall Seketayaba. You are the mighty warrior. You are the mighty man of war. You are God who fights our battle this morning. You are God who fights for us. Seketaya la la bo, shaya la ba. Oh, Jesus. You are the mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. You are the mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. We sing Jehovah, Jehovah is your name. Jehovah is your name this morning. Jehovah is your name. You are the mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is. Oh, you are the mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is. Oh, you are the mighty warrior. Oh, Shalama, oh, Shalama. You are the mighty warrior.
Zalina Lula Libya Lasa Kapakata Dida Tusakapa. You are a mighty God. You are a mighty warrior. Strength battle. We worship you. We give you glory. We say Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. We give you glory. Oh, Sapatia Dasa Kapalasia Degaba. Shakaba Odia Masuda Bedia Mazaya. Yaola Zota Patia Maza Kadeda La. Oh, we love that name. We love your name, oh God. Hey, Shakipa Kosati Amaga. Jehovah, we give glory to you. We worship you, we honor you, we magnify your holy name. We bow to worship you. You deserve all the glory. You deserve all the honor. You are God alone. You never change. You never age. Esa paduda dosa ya kapa ya kola padida. We shall call upon your name. Early in the morning, afternoon, in the evening, we shall declare your honor, declare your greatness. Oh, Sapedia Taya Nagada, Yazoka Padera. We bow to worship you. We bow to worship you. Bow to glorify you. You deserve all the glory. You deserve all the praise. We say, holy, holy, holy. Holy, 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 holy art thou, Son of God. Eh, Shakapa Deda Dosa ya Labagada. Yakupa Koseheka Padida Dosa ya Lateda. We thank you for the season. We thank you for this season, Lord. I thank you, mighty God. I thank you, King of Glory. From the depth of our heart, we worship you.
Worship you, Lord. We worship you, Lord. Osa tetendi anazukaba. Yangamandesi atakabalata. Without you, Lord, we can do nothing. With your help, we can leap of the world. With your help, Lord, we can run a troop. Oh, yaleta deda mazika ata. Yanzoka pa, in you we shall bear much fruit. We glorify your holy name. We praise you, Lord. Oh, matepesia kataba. Yakopa selia manana. Yakula bobia masetama. You are able, Lord. You are able, Lord. You are able, King of glory. I thank you and I love you. You are holy Lamb of God. You are holy Christ. You are holy Son of God. Thank you for who you are. I thank you, my Savior. I love you, my King. I love you, my God. I love you more and more. I love you more and more. We love you more and more. Oh, Setehiba Zoka Taya Ladeta. Yokopadeka, come on, somebody lift your voice and worship him. Pray in the Spirit, somebody. Ascend in the Spirit. Yeseka batima dosakahana daya. Yosoka padeda dosia deka badaya. Yokopopia masuta peneteka pa. Yokopolia tebazakada. Lord, empower us. In the name of Jesus, we take our place of dominion. We subdue powers of darkness, spiritual wickedness, we wrestle principality powers, rulers of darkness, spiritual wickedness. They stand wrestle. They will stand no sorcerer, no witch, no power orchestrated from any quarters of hell shall stand our way. In the name of Jesus, we clear our way for the day. In the name of Jesus, I declare breakthrough shall be our portion. Whatever we engage into, we shall prosper. Every service shall be great. I command they shall let our mighty way focus and jump in our service for the week. In the name of Jesus, I declare all our clients, they shall come with love. They shall not be beaten by anything. We shall excel in our business. We shall prosper in our careers, in our calling, prosperity. I declare productivity. We shall bear much fruit this week. This month we shall be fruitful according to your word. In the mighty name of Jesus, whatever is in our breakthrough, it cannot stand. I declare great doors opens our way. In the name of Jesus, whatever the waited, I command I something to open up. In the mighty name of Jesus. Oh, we give you glory for it is done. We worship you for it is done. We shall walk through them. In the mighty name of Jesus, we worship you, Lord. We trust in you. We glorify your holy name. You are faithful and mighty God. You never change, you never age. You do what no man can do. I thank you, Lord. I thank you, mighty God, for we shall witness great works. Blessed be your holy name forever. Blessed be your holy name forever. You alone do what no man can do. We thank you, Lord. We thank you, Lord. I thank you, Lord. I declare doors shall continually be open day and night. Doors of the church open day and night for men to flock in. In the name of Jesus, no sorcerer, no witch, no darkness. I declare light wherever we shall be. In the name of Jesus, in our business, in our career, in our call, in our churches, light of God shines. The mountain of the Lord shall be exalted forever, and nations shall flock in Gentiles according to your word. I declare this church shall become a thousand. Hasten your word to fulfill. Every service shall be great. I thank you if you heard us. Receive all the glory. Receive all the honor. And I pray that you are God Almighty. Ask for revelation. Ask for knowing simplicity. A love fluid that we may understand your perfect will. That none of us shall be disappointed, but we shall be blessed of you all of us. I thank you and I bless you. Receive all the glory. Receive all the honor. In Jesus' mighty name. Somebody shout amen. Pigia Bwana makofi ya ushindi. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen.
Asante kwa Bwana wabariki. Pigia kwa makofi mazuri. Oh Jesus. Thank you, my Father. Ningependa kupigia Bwana makofi kwa ajili ya shujaa ambaye ako karibu na wewe. Anaenda mbali, muangalia, anaenda mbali na hatazuilika na chochote. Amen. Nasema anaenda mbali na hatazuilika. Kulingana na imani yako. Kama unaweza ukapokea leo inakuwa yako. Kama ni wikendi yako, kama imani yako ni mwisho wa mwezi kabla ufike utapokea. Lakini yangu ningetamani upokea hata leo leo. Ningetamani uinue elimu yako ya kiroho, mwambie Bwana nangojea hata leo kwa jina la Yesu Kristo. Ningependa tuseme ukiri wetu. Ehe, tusome pamoja go. Tuanze hapo nyuma kidogo. Ehe. Sparingly shall reap sparingly. Ehe. Sows bountifully shall bountifully. Ehe. So in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver, and God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Amen. Asante. Ningependa tuweke makofi yetu kwa neema ya Bwana juu ya wazazi wetu, Papa Wilfred na Mama Rita. Tuweke makofi yetu kwa Bwana. Amen. Asante. Tunaweza tukaketi. Genesis 26 verse 28. Kitabu cha Mwanzo sura 26 mstari wa 28. I wish, acha nianze mahali pazuri. Acha nianze verse 12. Genesis 26 verse 12. Isaac sowed in that land and received the same year a hundredfold, and the Lord blessed him. Verse 13. The man waxed great and went forward and grew until he became very great. Verse 15. All the wells which his father's servant had digged in the days of Abraham, his father Philistine, and stopped them, and he filled them and filled them with earth. Verse 16. And Abimelech said to Isaac, Go from us, for thou art become mightier than we. Verse 22. And he removed it from thence and digged another well, and for that they strove not. And he called the name Rehoboth, and said, For now the Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land. Verse 23, he went up to the to Beersheba. Verse 24, and the Lord appeared to him and said that same night and said, And the Lord appeared to him in the same night and said, I am God of Abraham thy father. Fear not, for I am with you, and I will bless you and multiply your seed for my servant Abraham's sake. Verse 25. And he built an altar and called the place the name, and called upon the name of the Lord, and pitched the tent there. And there Isaac's servant digged a well. Verse 32. And it came to pass the same day that Isaac's servant came and told him concerning the well which they had dug, and said to him, We have found water. Verse 33, he called the place Sheba. Therefore the name of the city is Beersheba. Asante. Unto this day. John chapter 15 verse 1. John 15 verse 1. I am the true vine, and my Father is the husbandman. Verse 2. Every branch in which that beareth not fruit, he takes away, and that Branch that bears fruits he prunes, that it may bear much fruit. Verse 5. I am the vine, and you are the branches. He that abides in me, and I in him, the same brings forth much fruit. For without me you can do nothing. May the Lord bless the reading of his word. Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa nipe ujumbe kwamba you shall be fruitful. Sema amen. You shall be fruitful. Maandiko inaongea ama nataka nikumbushe huu mwezi ni mwezi wetu. Nikisema you shall be fruitful siongelei mimi. Naongelea huu mwezi utakuwa na mazao kwa maisha yako. Huu mwezi ndio mwezi wetu kwa ile miezi mitatu Bwana alituongelelea. Na kama ikutendeka miezi miwili ilipita, haina budi kutendeka mwezi huu wa tatu. Na before the end of June kuna mambo ambayo yanafaa yatendeke, lakini kuna gharama yako ya kulipia. Kwa maana maandiko yanasema neno la Bwana likija halitarudi bure. Ni kama ni mtumwa, lilitumwa, ni mjumbe na atarudi mbele za Bwana. Anasema kama vile mvua inanyesha hivyo ndivyo na hairudi bure, bali inaleta chakula kwa mpanzi. Anasema hivyo ndivyo neno lake alitarudi bure, litarudi, litatimiza makusudi ambayo alituma kufanya. Na hivyo nakumbusha kwamba kile Bwana alisema kwamba kwa miezi mitatu maisha yako atayabadilisha kwa wepesi, hiyo neno bado liko hapa, litimia, halitarudia Bwana bure. Na ni wewe umjitahidi umwambie Bwana, nangojea jinsi ulinena, na shikilia neno lako litimize kwa maisha yako mpaka uombe, mpaka itimie kwa maisha yako. Sema amen. Mpaka ungojee kwa imani, umeditate on it day and night ili itimie. Usikubali majira yapite sababu umeondoshwa na mambo mengi ukakosa kushikilia neno. Mungu anamaanisha kile anasema. Watu waangalia hali, lakini waangalia kile Mungu amesema, na utaona ukipokea. Maandiko yanatuambia hivi Genesis kwamba wakati mmoja kulikuwa na kiangazi, na ule wakati ambao kulikuwa na kiangazi, maandiko yanasema Mungu akamwongelesha Isaka akamwambia, usiende Misri, panda kwa hii, kaa kwa hii nchi nami nitakubariki. Na maandiko yanasema Isaka akakaa Gerari, I think verse 6 pale. Akakaa Gerari, verse 12 sawa. Akakaa Gerari, na alipokaa pale, maandiko yanasema alipokaa pale kile ambacho kilianza kuonekana. Maandiko yanasema alipanda huyo mwaka na akavuna mafungu 100. Sikia mpendwa, wakati mwingine ambao ni wa kuinuliwa, wakati ambao ni wa Mungu kupanua mipaka yao, au kujangi kana vile unafanana, unakuja unakaa kinyume ya kile unatarajia. Kwa hivyo huyu Bwana badala aende Misri, Mungu anamwambia Misri inaashiria ulimwengu, usifuate njia za mataifa, kaa kwa nchi. Mataifa wanasema lazima tuende mahali fulani ndio kuna msaada, lakini wewe kaa mahali hapa, ni mimi ubariki watu. Ay. Nasema mataifa watakwambia toka hapa enda Katari, lakini Mungu atakwambia kaa hapa. Mungu atakwambia kaa hapa, nitakubariki. Mataifa watakwambia tumia njia ya mkato, Bwana anakwambia yeye anasema I am the vine, true vine. Mimi ndiye mzabibu wa kweli. Kwa hivyo kaa ndani yangu, usitumie njia za mikato, shikilia ile njia nimekuonyesha na utazaa matunda mengi. Tumesoma na wewe Yohana, tusiende hapo bado tuko hapo. Maandiko yanasema hivi, akakaa pale na akapanda, na mwaka ule ule akavuna mafungu 100. Nasema huu mwaka utapanda na utavuna mafungu 100. Nasema huu mwezi utazaa matunda mengi kwa maisha yako. Nasema haya majira ukipanda utavuna. Sikia, ukisikia kuzalisha matunda kuna kuvuna ndio uzalishe. Amen. There is no reaping without sowing. There is no bearing much fruits without sowing. Na kwa hivyo maandiko nasema Isaka akapanda kwa nchi na akavuna mwaka ule ule. Nasema haitachukua miaka, utavuna mwaka huu. Huu ndio mwaka wako wa kuona mavuno mengi kwa maisha yako. Na maandiko nasema kila ambacho alipoanza kuvuna wakamwonea wivu na wakamfukuza, wakamwambia umekuwa mkuu kutuliko, tuondoke. Sikia, mtu mmoja Lakini amekuwa mkuu kuliko taifa yote. Wakamwambia tuondokee, kwa maana umekuwa mkuu kutuliko. Na maandiko inasema Isaka akaondokea, na alipoondokea ilikuwa ni mwanzo mpya. Akakumbuka kuna visima ambavyo baba yake Ibrahimu alikuwa amechimba na zikafunikwa na Wafilisti. Na maandiko yanatuambia wakati huo akaanza kuzichimbua zile visima. Na cha kwanza alipochimbua, wakamhusudu, wakamwonea wivu, wakamwambia they quarreled over it, wakaipigania. Na walipopigania kile kisima, maandiko yanasema akawaachia, akaenda kingine, akaita Esek, akaenda kingine, akachimbua cha pili, pia wakipigania, akawaachia. Na maandiko yanasema akakiita Sitna. Asante sana tu sana. Akaenda cha tatu, akaenda akachimba kisima kingine, na maandiko yanasema hiyo hawakupigania, akaita Rehoboth, mahali spacious, na akasema Bwana ametupea room, Bwana ametupea nafasi, Bwana amenipea nafasi. Watumishi wake wakasema, for the Lord has made room for us, we shall be fruitful. Sema amen. Nasema hivi, hii ndio portion yako. The Lord has made room for us NYALI West. We shall be fruitful in the land. The Lord has made room for you. You shall be fruitful in the land. Yale ambao wengine wamepigania, yale wengine pengine watu wamebishania, haya majira Bwana amekufanya, amekupea room, Bwana amekupea nafasi, utakuwa wa kuzalisha. Sijui Kiswahili inasemaje, lakini nasema kwamba the Lord has made room for you. Hautakaa mahali pa kusukumana tena. Kuanzia huu mwezi Bwana anafanya nafasi kwa maisha yako. Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Hautadidimia, hautadidimia hapa Mombasa. Hautakuwa squeezed hapa Mombasa. Utakuwa mkuu wa hii nchi ya Mombasa. Nasema kuanzia huu mwezi hautang'ang'ania vitu vidogo. Wewe ni majira yako ya kupanuka, kwa maana Bwana amekupea nafasi. Anakupea nafasi in form of word. Mungu anatumanga neno akisema, see I have given Jericho to your hands. Ni hiyo neno aende nayo. Na Mungu akisema, tazama nimekupea nafasi kwa nchi, ni wewe utembee na hiyo neno kwamba nikitembea najua Bwana amenipea nafasi, najua Bwana atanifanikisha nikiwa hapa Mombasa. Nikienda Bwana atanifanikisha. Nikienda kaskazini, kusini, magharibi na mashariki, sehemu yangu ni kubarikiwa. Hiyo ni neno lako kwa Bwana. Maandiko inasema wakati walimwambia ondoka, umekuwa mkuu. Unajua na vazi inasema alianza kunawiri na akawa mkuu na akawa mkuu sana, lakini ikionekana kana kwamba amekuwa mkuu sana, akaanza jambo ingine. Ya kwanza alionyesha kwamba kuna sowing and reaping, na baada ya kupanda na kuvuna ikawa ndio mwanzo wa ukuu wake. Na wakati ameonekana kama amekuwa mkuu zaidi, akaanza kuchimbua visima ambavyo vilikuwa vimezibwa. Wakibishania ya kwanza, wakifikiri ni kizima, akawaambia, out of my belly shall flow rivers of living water. Si moja, akawaachia hiyo, sababu kile ambacho anabeba kile ambacho anabeba ni it is the real deal, si kile kinaonekana. Si kile kinaonekana macho kiko temporal. Unaweza akawaachia hicho na akachimbua kingine, wakasema hata hii, akawaambia hata hiyo baki nayo. Akaendea tatu, lakini ya tatu maandiko inasema hawakuibishania. Anasema hii mwezi wa sita kuna mambo mengine watu wamekufukuza hawatakufuata tena. Kuna mambo mengine watu wamebishania hawatapata nafasi ya kufuata tena. Shika neno la Bwana. Wanabishania kitu akawaachia, lakini ya tatu akasema Bwana ametupea nafasi. Kwa hivyo ni nafasi ya kupanuka. Nasema huu mwezi wa sita ni nafasi yako ya kupanuka. Anza kuangalia kusini, kaskazini, Mashariki, magharibi na kusini, uone ni maeneo gani na upanuke yote. Nasema uanze kuangalia kwa biashara yako ni majira ya kupanuka. Unaitabiria, unaambia sitaki kujua mambo ya uchumi, lakini najua kwamba ni majira yako upanuke. Uangalie upate kupanuka. Chochote unafanya ukaone Bwana akikufanikisha kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko nasema akaanza kunawiri, akaanza kupanuka, na katika ile harakati, wakati ambao wanamuhusudu, akaanza kuchimbua visima, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Na maandiko nasema wale ambao walikuwa wanamwambia tuondokee, wakamfuata wakamwambia, tumekuja, tumeona kitu ingine, Bwana ako na wewe. Hii unafanya si nguvu zako, si kawaida. Bwana ako na wewe, tunafanya tuingie agano na wewe ili usituangamize. Maandiko nasema akawatengezea karamu, wakala wakafurahia, na akawatuma kwa amani. Nasema kuna watu wengine utawatuma kwa amani, kuna watu wengine watakuja kwa vita, lakini utawatuma kwa amani. Utawafanyia kama Elisha, wale ambao walikuja kama maadui kumpiga, akawapeleka kwa mfalme, akawaambia watengezee chakula ukule tu, usiwapige, usiwaue, na ukawatuma kwa amani. Na maandiko nasema na kukawa na utulivu miaka mingi, sababu vita alizipigana tu kwa amani. Strategy ambayo Bwana anapeana. Angalia hapo. Maandiko nasema baada ya pale wakakuja wakamwambia, baada ya hao sasa visima ni vinne, ya nne maandiko inasema kwamba wakaja baada ya kuwatuma wale maadui kwa amani, wakanja wakamwambia verse 24, maandiko inasema Mungu akamtokea akamwambia Isaka kwamba mimi ni Bwana. Yaani kwa lugha nyingine anamwambia usisumbuke na haya mambo ambayo unaona, mimi niko na wewe, usiogope. Sikia neno la Bwana NYALI WEST. Bwana ako na wewe, haya majira usiogope. Sema amen ya nguvu. Hata kama mambo yanakaaje, Bwana ako na wewe, usiogope. Usiogope uchumi unakaaje, usiogope hali inakaaje. Jua kwamba Bwana ako na wewe hali zote, na usimame imara kwa neno la Bwana. Ujue Bwana ako na mimi kwa hii hali, na kwa hivyo kama ako na wewe utaogopa, utashika neno lake na utaiamini, useme sijui Bwana anatendaje, lakini kile najua amesema na atatenda. Maandiko yanasema Bwana akamtokea, na alipotokewa na Mungu, naye maandiko yanasema akajenga madhabahu kuthibitisha kile ambacho Bwana amesema. Na kupea siri moja, kila wakati Bwana akikunenea, you seal the word with an offering. Ukisikia madhabahu, hiyo ni madhabahu. Hakuna madhabahu bila dhabihu. Ni dhabihu ya kushikilisha ile neno ama kuseal kwamba kile Bwana umesema, I concur with you, nashikana neno lako, you respond by faith ya kumwambia Bwana, in connection with this I agree, na unaiombea na ufahamu. Sema amen, sema amen. Wajua tukiwa pamoja watu wengi kama umeona, unaona baba anahubiri, unaona mtu amechukua sadaka amewekelea. Acha nikwambie ufunuo wake huwa ni kwamba hiyo neno Bwana umesema, I agree with it, na ana seal. That is building an altar. Amen. Na wewe pia kwa mfano ukisikia neno umesikia hiyo neno Bwana amenenea, you respond by faith. Inaitwa responding by faith. Na kwa hivyo Isaka alipoongeleshwa, he responded by faith na akajenga madhabahu. Na maandiko inasema wale watumishi wake wakakuja tena wakamwambia, tumepata maji, tumepata maji. Hiyo ni kisima cha nne. They came, wakakuja huko wakachimba kisima huko. Tusome pamoja.
Wakasema, hakika tumeona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema sisi na wewe.
Next verse.
Watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari
Wakis,
wakamwambia, tumeona maji.
Wakaja, next verse. Wakaja wakamletea habari the same night, siku Ikiwa siku ile ile, ikiwa siku aliye, it came to pass the same day that Isaac's servant came and told him. Siku hiyo hiyo wakakuja wakamwambia nje kwamba kuhusu kisima ambacho walikuwa wamechimba hivi cha ile, na wakamwambia tumepata maji. Sema we have found water. Unaona hizo quotations is good news. Ni mambo mazuri kwamba tumepata maji. Na mimi nasema hii Juni utapata maji. Hii maji, hii mwezi wa sita utasema we have found water. Kwamba tumepata kile ambacho tulikuwa tunatafuta. Kwani hizi zingine hawako wamepata maji? Walikuwa wamepata ya kwanza, ya pili wakati. Ya tatu wamepata, akaita Rehoboth, next verse. Lakini hii ya nne wamechimba mahali ambapo Bwana amemleta na akasema tumepata maji, na wakaipea jina, wakahitaji call the place, he called it Sheba, therefore the name of the city is Beersheba this day. Nasema Bwana atakufikisha mahali pako pa Shiba. Bwana akakuleta mahali pako pa Beersheba leo. Kwamba next verse nasemaje? Kwa nini waliita Shiba? Ya kwanza amesema Bwana ametupea nafasi. Kwa hivyo ni nafasi ya kupanuka, si nafasi ya kukaa, si nafasi ya kutulia Rehoboth. Ni majira yako ya kuona Bwana akitenda mambo. Ni majira yako ya Bwana kupanua mipaka yako. Sema amen. Ni majira yako ya kuzaa matunda na uzae matunda mengi. Sasa nikuonyeshe jinsi utazaa matunda. Mungu anatupea formula rahisi. John chapter 15 anasema yeye ndiye mzabibu. Yesu anaanza kusema kwamba yeye ni mzabibu. Nasema yeye ni mzabibu wa kweli na baba yake Yesu Kristo kwa ndani yako ndiye mzabibu, baba yake ndiye mkulima, na wewe ni branch ama ni tawi. Sio kama unaona hiyo, kuna mti, kuna tawi. Yesu ndiye mti, mimi ndiyo tawi, ama wewe ndiye tawi. Na kwa hivyo anasema na kuna mkulima ambaye anaipalilia ambaye ni baba yake. Kwa hivyo kuna mkulima ambaye anapalilia watu watatu, mkulima, mti na tawi. Na anakuambia wewe ni tawi, mti uzaa ukitumia matawi. Na kwa hivyo anasema hivi, kila tawi ambalo alizai huwa linakatwa, na ile tawi inazaa huwa anaitengeza, anaisafisha. Nasema wewe ni tawi la kuzaa, utasafishwa na Bwana ndio uzae matunda mengi. Na kwa hivyo baada ya hiyo anasema hivi verse 5 kwamba kaa ndani yangu na mimi nikae ndani yako. Na akisema ukifanya hivyo utazaa matunda mengi. Sema amen. Kwa hivyo siri yako ya kuzaa matunda mengi si wewe kujaribu kujisumbua, kujihangaisha nifanyeje, ni kukaa ndani ya Bwana number 1. Number 2, you abide, unashika neno lake, una meditate, yani unakaa ndani ya Kristo na kufuata njia zake. Hapo ndio anasema, tuko verse 5, anasema he who abides, yule ambaye ukaa ndani yangu uzaa tunda. Na anasema bila mimi hauwezi ukafanya lolote, bila Kristo hautafanya. Lakini ukishikilia neno la Bwana, mwambie Bwana niko ndani, you engage God, mnafanya pamoja, utazaa matunda mengi. Amen. Hallelujah. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, siku ya leo nitazaa matunda mengi, nitakaa ndani yako hata mwezi wote, hata mwaka wote na kuendelea, nami nitazaa matunda mengi kwa jina la Yesu Kristo. Naomba ikawe sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo, ukazae matunda hata ya kiroho. Sema amen. Ningependa tuchukue sadaka zetu nzuri tumwabudu Bwana. Chukua sadaka yako nzuri. Kama walipa na M-Pesa 99 10 70 account to A NYALI WEST. 99 10 70 account to A NYALI WEST. Kama uko na special, kama fungu la 10 ama special seed pia utatayarisha, utaleta special seed. Paybill hiyo iko hapa kwa screen. Hata wenye mnafuatilia online, do what is necessary na upokee hizi baraka.
Kama iko tayari, inua mbele za Bwana. Baba, bariki kila mmoja, ukapanue mipaka yetu, tufanye Bwana wa kuzalisha matunda mengi, wa kuwa na mazao na matunda mwezi huu sawasawa neno lako, kwamba Bwana utabariki kila mmoja wetu, tutaona wema wako, utukuke na uinuliwe. Dhabihu zetu Bwana zikanene mema, zikakubalike mbele zako, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ningependa umtolee Bwana. Kama uko na special seed fungu la kumi utaleta. Leo ni Wednesday, siku yetu ya maombi na kufunga na kushawishi. Kama unaweza fika mapema jioni, tuko na ibada ya focus. Kama unaweza fika mapema ya ukuwe na wakati wa kuomba, itakuwa ni baraka kubwa. Na sisi wote pia ningekuomba, shawishi mtu asikose majira ya baraka, akuje kwa ibada na sisi wote tutabarikiwa. Tusimame kwa miguu yetu kama tumetoa. Baba, naomba siku ya leo ikawa ya matunda mengi, jinsi watu wako wamekuheshimu wakaheshimike. Malaika ambayo uliita nyumba akaneti kutoka jinsi ametulia tupigia, for surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bwana.